Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo ndio kumegeda ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya siri ambayo imefichwa kwa muda mrefu sana, siku ya jana bwana kutobolewa na mzee Juma Lokole. Na kama tunavyofahamu kwamba Juma Lokole bana na bibi Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao hivi sasa wamekuwa wakirushiana sana maneno kwa mitandao ya kijamii, na maneno ambayo wamekuwa wakirushiana ni maneno ya kudhalilishana bwana, kwa sababu kipindi fulani hivi tulimsikia mwanadada Mange Kimambi akimzungumzia bwana mkubwa Juma Lokole kusema kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba hakuna mtu ambaye afahamu ya kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa sababu kipindi fulani hivi mmoja ya watu ambao wamekuwa wakisupport pia masuala ya ndoa jinsia moja mzee Mauzinde all the way from Zanzibar alisha kuzungumza kusema kwamba Juma Lokole ni mwenzao. Kwa hiyo ukiunganisha Mange Kimambi na mzee mzima Mauzinde all the way from Zanzibar bana, tunaamini ya kwamba Juma Lokole bana ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa hawa ambao amekuwa akizungumza. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho alikizungumza Mange Kimambi na mzee mzima Mauzinde. Lakini pia kuna baadhi ya scenario ambazo zimekuwa zikimuonesha bwana mkubwa Juma Lokole kwamba dhahiri shahiri kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja venye ambavyo anavaa mavazi, kwa maana kwamba kuna mavazi ambayo amekuwa akiyavaa mzee mzima Juma Lokole imeonyesha dhahiri shahiri kwamba yanamfanya Juma Lokole kuonekana kwamba ni mwanamke, lakini pia venye ambavyo anajiweka Juma Lokole, kwa sababu kuna mambo ambayo amekuwa akimuonesha Juma Lokole, mara kuvalia mawigi, mara sijui kuvaa baadhi ya vinguo ambavyo vimeonekana kwamba kama vile vikibana, kuonekana kwamba kuonesha maumbile yake, lakini vile vile mara kuvaa mavazi ambayo amekuwa akionyesha makalio yake. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba haya yote ukiunganisha, watu wanasema kwamba Juma Lokole bwana ni miongoni mwa wale ambao amekuwa akisupport kweli masuala ya ndoa jinsia moja, kwa maana kwamba kwa hili ambalo alizungumza Mange Kimambi ni swala ambalo ni la kweli, kwa maana kwamba alidadavua kwa undani zaidi. Kwa hiyo Mange Kimambi kile ambacho amekuwa akikizungumza huwa kina ukweli. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hata hiki ambacho alikizungumza kumhusu mzee mzima Juma Lokole bana kina ukweli dhahiri shahiri, kwa sababu mifano dhahiri imeonyesha kwamba Juma Lokole amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa baada ya vitu nikuvute kwa mdogo jamii kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia madada Mange Kimambi, lakini vile vile mzee mzima Mauzinde kuthibitisha kwamba ni kweli bwana mkubwa Juma Lokole ni miongoni mwa wale ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na kama tunavyofahamu kwamba hivi sasa madada Mange Kimambi amekuwa na harambee ya kutoboa siri juu ya wale wote ambao wamekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja tokea hizi rumors ambazo imekuwa ikiendelea kwa mtandao jamii kuonekana kwamba mzee mzima P Diddy bana amekuwa akiingilia baadhi ya wasanii wa kiume, lakini pia baadhi ya watu maarufu. Kwa hiyo Mange Kimambi alikuwa na harambee kuwataja wale wote ambao pia wameingiliwa na P Diddy, lakini vile vile wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja bila kuingiliwa na P Diddy, kwa maana kwamba wao kwa wao. Sasa baada ya Mange Kimambi kuonekana kwamba kama vile amekuwa akifanya udhalilishaji wa kutoboa siri juu ya ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, siku ya jana bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, hapa namzungumzia bwana mkubwa Juma Lokole bwana ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM, kama ilivyokuwa kawaida yake bwana kuzungumziana mabaya na bidada Mange Kimambi kwa mtandao jamii. Juma Lokole bana amepata wasaa kulizungumzia swala ambalo kiukweli watu wengi wamekuwa wakilifahamu na kusema kwamba msichokijua ni kwamba Mange Kimambi ana siri ambayo anaificha iko ndani ya maisha yake ambayo imekuwa ikimtafuna kwa muda mrefu, kwa maana kwamba Mange Kimambi mtoto wake wa kiume yule naye pia ni miongoni mwa watu ambao wapo katika swala zima la kusapoti masuala ya ndoa jinsia moja, kwa maana kwamba mtoto wa Mange Kimambi yule wa kiume naye pia analika. Kwa hiyo Mange Kimambi amekuwa akitoboa siri za wenzie, lakini pia na yeye pia mtoto wake za chini ya kapeti zinaeleza kwamba naye pia analika na video zake tunazo, kwa maana kwamba akiendelea kutudhalilisha kwa mtoto jamii, na sisi pia tutaposti video za mtoto wake akiwa anafanywa hayo mambo. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Mange Kimambi naye pia ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye hiyo list, kwa sababu mtoto wake ndiye ambaye naye pia anasupport masuala ya ndoa jinsia moja huko Marekani, na mama yake analifahamu hilo swala. Alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania kwenye radio ambayo anaihudumu yeye mwenyewe. Hapa nizungumzia Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham bwana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao jamii na watu kuzungumza kusema kwamba huu mwaka bana kabla hujaisha tutasikia mengi sana baina ya Juma Lokole na madada Mange Kimambi, kwa sababu tokea msiba wa Dida bana, Mange Kimambi na Juma Lokole amekuwa akirushana sana maneno kwa mtandao jamii, mara Dida amekufa kwa kuacha dawa za kuathirika, mara sijui Dida aliwekewa sumu sijui, mara mambo mengi sana ambayo Mange Kimambi alikuwa akiyazungumza. Kwa hiyo na Juma Lokole alikuwa akimjibu Mange Kimambi, kwa sababu tunafahamu kwamba bwana mkubwa Juma Lokole na mwanadada Dida Mashamsham bana walikuwa na ukaribu mno. Kwa hiyo tokea marehemu Dida amefariki bana, Mange Kimambi hizi kauli ambazo alikuwa Akizungumza kwa mtandao wa kijamii, mzee Juma Lokole amekuwa kama vile apendezwi nazo. Kwa hiyo kila ambacho amekuwa akizungumza Mange Kimambi lazima na yeye pia amjibu. Kwa hiyo wamekuwa wakileta majibizano tu kwa mtandao wa kijamii mpaka kufikia huku ambapo alipofika, kwa sababu Mange Kimambi alitoboa siri kumhusu Juma Lokole kusema kwamba Juma Lokole bana analika na anazo video ambazo Juma Lokole akiwa analiwa na mzee mzima Diamond. Na yeye pia Juma Lokole amemwambia kwamba kama ataposti video ambazo yeye analiwa na Diamond, basi pia na yeye pia ataposti video za mtoto wake akiwa naye pia analiwa na wanaume wengine huko Marekani, kwa sababu naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja kupitia mtoto wake, kwa maana kwamba huyu mtoto wake wa kiume anaingiliwa pia. Ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa yakiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, na hivi sasa bana dunia kwa ujumla imekumbwa na hilo wimbi la watu kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, mpaka watu wengine kuogopa bana kusema kwamba Mungu asije akasirika bana akaja kushusha ile adhabu ambayo alishusha kipindi kile Sodoma na Gomora, akatuadhibu dunia nzima kwa moto, kwa sababu ni mambo ambayo Mungu huwa anayachukia sana watu kujihusisha na masuala ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kama ni kweli hapa nchini kwetu Tanzania wapo watu wa design hiyo, basi wanaomba waache huo mchezo, kwa sababu hasira ya Mungu ni kali sana, asije akaja akatuadhibu kwa magonjwa au labda kuadhibu ulimwengu kwa kile ambacho alikifanya kama kipindi kile cha Sodoma na Gomora. Ni mambo ambayo sio mazuri mwanaume na mwanaume kuingiliana bwana. Ni watu ambao pia wamezungumza, lakini vile vile kuna baadhi ya watu wamezungumza sana kwamba Mange Kimambi sasa sura yake ataiweka wapi juu hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Juma Lokole, kwa sababu yeye amekuwa akitolea siri baadhi ya watu na yeye pia kumbe ana yake ambayo watu wamekuwa wakiyafahamu. Kweli ni kwamba tunaona aibu sisi kwa sababu hatuoni Mange Kimambi sura yake ataiweka wapi kama ni kweli Juma Lokole ana hizi video na pia akifikia hatua akizipost hizi video, ukweli ni kwamba mambo yatakuwa yamedamshi kweli kweli. Ni watu ambao pia wamekaa kwa kusubiri kuona kwamba kama Mange Kimambi ataendelea kutoa siri za Juma Lokole ili Juma Lokole aposti video ya mtoto wa Mange Kimambi ili nayo pia iendelee kutrend, watu waendelee kupata umbea ule ambao amekuwa akiutaka, kwa sababu kila anayeua kwa upanga naye pia huuliwa kwa upanga. Ni kauli ambazo pia amezungumza baadhi ya mashabiki, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa akitoboa siri za baadhi ya watu naye pia kumbe watu wana siri zake. Kwa hiyo dhahiri naye pia atadhalilika as soon as possible kwa kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho anazungumza juu hiki ambacho kinaendelea baina ya mwanadada Mange Kimambi na mzee Juma Lokole? Nadhani kwamba ni kweli hiki ambacho amezungumza Juma Lokole kuhusu mtoto wa mwanadada Mange Kimambi kwamba naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa masuala ya ndoa jinsia moja, au ameamua kuzungumza haya tu ili naye pia amchafue mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa akichafua wenzie. Drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho msogezea. I hope mmeenjoy na tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile mkono twende Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza ndo subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.